Hadi katikati ya uwanja kuweza kuwasalimia wachezaji. Timu hizo zinacheza kwenye fainali hii ya Makadara Constituency Open. Kwa mara nyingine tena, wale mko katikati ya uwanja tuweze kumwacha rais pale na tuondoke. Mechi ya hivi punde ikiwa fainali ya kinadada ambapo Makongeni Elite Ladies wameikunyura Wigu Ladies magoli 5-0. Basi Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kwa goli ili iweze kung'oa nanga. Hivi sasa.
Ile mpira ni mwanadada nambari 3 kwa timu ya Wigu, mwite Masi Mudheu. Piga kwa kichwa, wanajibu wapi, wanatoa. Kwa kweli wanapoandika haya majina maandiko katika utaratibu inakuwa ni vigumu sana kweli kupiga tangazo.
Anakuja kupiga goal kick. Goalkeeper wa Makongeni Elite Ruth Wanja. Narudia tena, atakayeandika lineup katika fainali tafadhali. Asante. Watu wamekuwa wakali hapo. Jamani, naomba tafadhali ndio tuweze kutangaza. Anakuja kupiga goal kick. Goalkeeper wa Makongeni Elite Ruth Wanja. Narudia tena, atakayeandika lineup katika fainali tafadhali.
Jennifer anapiga wapi? Ga wapi? Goalkeeper anacheza vizuri sana. Lakini dada mwite Jen Cherono.
Wanapiga bao la pili hapa. Makongeni wanapata bao la pili. Ilikuwa ni kizaazaa kwenye eneo huku.
Tunaomba tafadhali yule madada amevaa jezi nyekundu tena asiingie katika uwanja tafadhali.
Siingie uwanjani jamani.
Security. La tatu wana Makongeni Elite. Anafunga lile bao Jennifer Musembi. Mwite Carlos. Kule nyuma pembeni nambari 3 mwite nani? Inakuwa na mengo natoka upande wa timu hii ya Thousand Sportive. Rusha kule katikati, anaanza kule pembeni nambari 2 mwite nani? Ian. Ian katikati kwake kumbana. Wanapata kona pia lao la kwanza wana Thousand Sportive. Jezi nambari 8 analichanja lile kona, mwite Beka Momondi. Atakuwa analichanja kitita shilingi milioni 1. Haya. Uwanja unatanda na kelele. Anachukua hatua moja nyuma. Anateremuka, anasimama, analala, analele. Tafadhali mashabiki wote, tafadhali tunaomba mtu yeyote asiingie uwanjani, hata kama timu lako. Pembeni kwake team captain nambari 8 mwite Agustin. Agustin anapata jezi 12 mwite nani? Wanaanza kwa kasi sasa, wanatafuta lile goli la sawazisho. Anaitwa Carlos. Wanapiga kwake shoti moja ndefu, wapi anachukua kwake Dennis. Dennis kule vizuri kwake tena Dennis anapiga tiki taka, nipe nikupe. Anafungua kule. Finas kwake kule pembeni anamtafuta Beckham. Kutafuta nambari 9 mpatie nani yule? Anataka hatari. Wapi wanakataa katakata wana Young wanatoka kwenye hali la tatu inakuwa ni mwingi. Goalkeeper anachukua kwa kazi rahisi sana na udaka kwa haraka. Anapiga ndefu kule katikati kumtafuta kumwambia tena yule nambari 7 mtie jezi Ivan. Ivan wanakataa wana Young Warriors. Ivan anasema sasa referee weka ngoma chini bana, bana cheza rugby, cheza football. Wanapiga kazi nzuri sana. Naona pia mafans wa mapenzi zote wamesimama. Naona penzi zote. Na inakuwa ni ikabu. Analichanja lile ikabu. Ni Peka Mpomoni. Anapiga kule wapi, inakuwa ni mwingi unatoka nje, inakuwa ni ikabu. Pia akiwa ndio majority leader wa Nairobi County, Mheshimiwa Jateso Peter.
Raisi utembee na Yesu, Kakamega kende nende wele. Ndiye nani? Ruto. Raisi ndiye nani? Ruto. Raisi ndiye nani? Ruto. Ruto.
Lady wetu Lilian Omogi, karibu sana chair lady wetu. Finas kwake kule pembeni anamtafuta Beckham. Beckham anakula namba 17 jezi. Mwite Dennis. Dennis piga kule kumtafuta namba 12 jezi, mwite nani? Collins. Goalkeeper anasaidia vizuri sana, anatoka vizuri, anasaidia. Anachukua ni yule namba 5. Mwite nani? Anaweka ndefu kumtafuta namba 7 jezi, mwite nani yule kijana anapiga vizuri sana. Carlos anateremka namba 7 wapi? Anachezea pasivyo, center referee anasema weka chini, ni kabu. Anacheza vibaya sana. Agustin Oringa anacheza vibaya. Anamchezea vibaya sana yule mchezaji Ivan Gesemi. Karibu sana seneta wetu Karen Nyamu katika mtaa wetu wa Makongeni. Viongozi ambao leo pia tunamkaribisha kiongozi wetu Nixo, yuko ndani ya nyumba wake Shem. Karibuni sana. Haya basi, ngoma inaendelea kule katikati. Anapiga kule, chukua yule jezi nambari 11. Anamwita Joshua Mkiza. Msamo wetu. Anaingia pale kwenye hatari. Alalalala, wapi? Sala la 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 la, pata nafasi la wazi. Anapata nafasi nzuri. Jimbo la Nairobi akiwa bado yeye ndio chairman wa machairman katika jimbo la Nairobi ama nchi la Nairobi. Asante sana Mheshimiwa George Aladwa. Anapiga kule kwake wapi? Chairman bana umeharibu. Asante sana. Weka ngoma kule katikati. Piga ndefu kwake kutafuta katika la sawazisho, anachukua Young Warriors. Yule namba 9 anachukua kwake wapi? Carlos. Chukua na katakata, anasema ni ngoma imechukuliwa. Anatoka kwenye hali la hatari. Inakuwa ni mwingi unatoka nje. Itakuwa ni wa kurusha kule kwa upande timu hii ya Thousand Sportive. Anachukua kule Finas. Finas wapi? Anakata kata. Chukua lile ngozi wana Thousand Sportive. Anacheza vizuri sana yule kijana. Anapiga jezi nambari 8, muite nani? Beckham Pomondi. Wanarusha kwa kasi. Wanaweka kwenye hatari. Anachukua kule wapi? Kwenye ile wapi? Wapi anajibu kwa kichwa. Ana ile gaga wapi? Wewe kwenye gamba la kifua. Anatoa katika lile hatari, anasema toa katika, anajibu tena kwa kichwa, jibu tena kwa kichwa. Anatuliza lile ngozi, anatulia wana Young Warriors. Weka chini vizuri. Weka kule pembeni, anachukua, weka kwenye gamba la mwana, kanyaga nyoka. Wapi? Anachukua lile ngozi wana Young Warriors. Young Warriors na ngozi na kwenye hatari. Analele, anaenda kwenye hatari. Wapi? Wanapata nafasi lakini wapi? Wanakuwa wingi wapi? Anazidisha ngoma. Wanachukua Young Warriors. Anajua, anakuja wapi? Kona. Gaga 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 wapi? Nilikuwa nimeshapiga hesabu. Nilikuwa nimeshaweka ndani, lakini wapi? Hey. Uwanja umefurika. Hey. Inaomba tafadhali. Wanaweka kwenye kamba la kifua. Piga kwenye kamba la kifua, anaweka vizuri wapi? Anachukua lule Ian. Ian kwake Mata. Mata anacheza vizuri Mata. Wapi? Center referee anasema weka communication. Madeline Corner yuko ndani. Anapiga kazi nzuri. Anapiga ndefu kule katikati kutafuta goli la kusawazisha. Wana Young Warriors wanachukua, wanasifetuka, wanavuta, wanaitisha, lakini inakuwa ni mingi unatoka nje.
Ni Makadara Elite Ladies, Makongeni Elite Ladies ambao waliweza kufunga. Nazidi kupokezwa medali. Huyo Mheshimiwa Rais ndiye mfungaji bora katika timu hiyo ya Makadara Elite, na Mheshimiwa Rais ndicho hicho. Wapi vigelegele? Wamebeba kikombe sana na vile vile kikombe cha kumaliza katika nafasi ya pili. Ni Young Warriors ambao wamecheza Dara, ambaye ni Mheshimiwa George Aladwa, nafasi ya pili katika fainali ya wanaume. Wanaongozwa hapo na goalkeeper ambaye amefanya kazi stadi.
Washindi wa Makadara Constituency Open
Sisi 1000 oye! Viongozi wengine tuwevu wote, viongozi walioko hapa, viongozi walioko hapa wote tubali kukuwa hapa. Wangapi wasema Ruto 10 bila break? Hapo hapo ndio tuko, hapo ndio tuko. Kwa hivyo nataka kumkaribisha rais wetu aendelee na program.
Aya, aya, aya. Makadara hoye! Makadara hoye! Ala, Makongeni hoye! Bas, mimi kwanza nimefurahi sana kufika hapa Makongeni Makadara. Na mimi nimeshuhudia mchezo wa hali ya juu ya vijana wa hapa Makadara. Makadara hoye! Makadara ni broad based. Hebu nione wala wanasema Makadara ni broad based. Basi mimi niko na maneno matatu. Uwanja yenu munataka mimi niwawekee turf na niwawekee yale mambo mengine. Mimi nawauliza, ni nyinyi mmewatuma ama ni kunipanga wananipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma. Kwa hivyo nitengeneze hii kiwanja. Basi mimi nitawatengenezea hii kiwanja, nitatafuta milioni 50 nitengeneze hii kiwanja ya hapa kwenu Makongeni. Tumekubaliana jameni? Niwapange na ajira waweze kujisimamia na tuwasaidie kubadilisha Nairobi. Tutaanza na hapa Eastlands. Tupange watu wa Eastlands waishi kwa manyumba sawa sawa, na tupange vijana wa hapa. Isha Kenya iwe ya Wakenya wote. Niunganishe Wakenya kutoka mirengo yote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote za Kenya katika mpango ya broad based, ndio Wakenya wote washirikiane. Wangapi wanasema mnataka Kenya iliyoungana? Jameni, nione kwa mkono. Basi mimi nataka niwaeleze wale watu wa Kisirani.
Ni Makadara Elite Ladies, Makongeni Elite Ladies ambao waliweza kufunga, nazidi kupokezwa medali. Huyo Mheshimiwa Rais ndiye mfungaji bora katika timu hiyo ya Makadara Elite, na Mheshimiwa Rais ndicho hicho, wapi vigelegele? Wamebeba kikombe sana na vile vile kikombe cha kumaliza katika nafasi ya pili. Ni Young Warriors ambao wamecheza Dara, ambaye ni Mheshimiwa George Aladwa, nafasi ya pili katika fainali ya wanaume, wanaongozwa hapo na goalkeeper ambaye amefanya kazi study. Washindi wa Makadara Constituency Open.
Sisi 1000 oye! Viongozi wengine tuwevu wote, viongozi walioko hapa, viongozi walioko hapa wote tubali kukuwa hapa. Wangapi wasema Ruto 10 bila break? Hapo hapo ndio tuko, hapo ndio tuko. Kwa hivyo nataka kumkaribisha rais wetu aendelee na program.
Aya, aya, aya. Makadara hoye! Makadara hoye! Ala, Makongeni hoye! Bas, mimi kwanza nimefurahi sana kufika hapa Makongeni Makadara. Na mimi nimeshuhudia mchezo wa hali ya juu ya vijana wa hapa Makadara. Makadara hoye! Makadara ni broad based. Hebu nione wala wanasema Makadara ni broad based. Basi mimi niko na maneno matatu. Uwanja yenu munataka mimi niwawekee turf na niwawekee yale mambo mengine. Mimi nawauliza, ni nyinyi mmewatuma ama ni kunipanga wananipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma. Kwa hivyo nitengeneze hii kiwanja. Basi mimi nitawatengenezea hii kiwanja, nitatafuta milioni 50 nitengeneze hii kiwanja ya hapa kwenu Makongeni. Tumekubaliana jameni? Ni wapange na ajira waweze kujisimamia na tuwasaidie kubadilisha Nairobi. Tutaanza na hapa Eastlands. Tupange watu wa Eastlands waishi kwa manyumba sawasawa na tupange vijana wa hapa. Isha Kenya iwe ya Wakenya wote. Niunganishe Wakenya kutoka mirengo yote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote za Kenya katika mpango ya broad based, ndio Wakenya wote washirikiane. Wangapi wanasema mnataka Kenya iliyoungana? Jameni, nione kwa mkono. Basi mimi nataka niwaeleze wale watu wa Kisirani.
Ladies watafuatwa na elite ladies, wapangwe namna hiyo. Marefari hawa wamefanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais, kuanza asubuhi. Captain natumai yuko nyuma. Kumbuka Wigu Ladies pia watapokezwa trophy. Pongezi Wigu Ladies. Hivi sasa ndicho hicho, wapi vigelegele? Wamebeba. Wanaozidi kupokezwa medali za kumaliza katika nafasi ya pili ni Young Warriors, hata klabu za ng'ambo na za humu nchini. Maliza katika nafasi ya pili, wapi vigelegele Makadara? Pongezi wa shindano hili A Thousand Sportive ndio hao wanakwenda kupokezwa medali na Mheshimiwa Rais Makongeni Playground. Wapi vigelegele? A Thousand Sportive, washindi wa Makadara Constituency Open Soccer Tournament 2024 2025.